Asante sana. Mimi kitu nitawaambia wananchi ni hii. Sisi Rais William Ruto alisimama akasema anaenda China kuleta bilioni 40. Na sisi hatukuwa tunajua ya kwamba wanaandamana na Raila Odinga. Mimi wacha niwaambie ukweli. Rais William Ruto alikuwa wa kwanza kupanda ndege. Hii walikuwa wanataka kutufunga macho, Raila akafuata baadaye. Mimi wacha niwaambie, pesa ya 40 billion haitakuwa ya kutengeneza zile uwanja ilikwama ama zile project zilikwama. Hiyo 40 billion ni ya Raila Odinga kufanya kampeni ya AU. Na tunasema ukweli, sisi hatutabebezwa mzigo wa Raila Odinga. Sisi kama Wakenya tumechoka, hatutabebeshwa kazi ya AU. Nataka kuambia Rais William Ruto, ukipata hiyo 40 billion upe Raila Odinga, ukuje kutuambia ati kuna deni. Wewe uko na deni na Raila Odinga, muende mulipe China, msikuje kutuletea upuzi.
Hapo.
Raila Odinga na William Ruto, hao watu wameungana kutumaliza sisi kama Wakenya. Na mimi siogopi kusema, sitaogopa kusema. Sisi tutasema kuwa ya kwamba hata kuna pesa ingine itatengewa Recho. Recho ameenda huko kupewa pesa ya maombi. Pesa ya maombi. Recho ameenda kufanya nini? Si ni pesa ya maombi ya kuhaya mapasta. Sisi hatutakubali kama Wakenya. Na sisi kama Wakenya tuungane, tukatae hii mikora. Hii mikora imetuibia kwa muda mrefu. Mwingine anatuambiaga twende kwa barabara, tunaumia, ana benefit. Saa hii mwingine ni wakutenga, wameungana, wa maandamano na wakutenga wako pamoja. Bwana, Bwana.
Maandamano nani? Rudi hapo. Ati?
Bwana, Bwana, sijaiona watu wakora kama hawa.
Ati?
Ati wa maandamano na wakutenga wako pamoja. Sasa mwingine anasema nikikosa kazi ya AU ndaleta maandamano ya AU. Mwingine anakuja hapa anatuambia, my friend, nimeweka bilioni 50 ya hapa Bungoma. Bwana, acha niwaambie Wakenya, sisi lazima tuamke, tukatae Raila na tukatae William Ruto. 40 bilioni nawaambia ni ya Raila Odinga kukula na wale mapresident wa nje, sio sisi. Sasa sisi tuamue kama Wakenya, tukatae hao watu mapema before kuja kutudanganya. Asanteni sana.